الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأثني إليه لما هو له أهل، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، أرسله الله تعالى إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, tunaendelea bado na kisa chetu cha Nabii Yusuf alayhi salam, na katika lile somo lililopita tulifikia katika aya namba 15, aya ambayo hatukuwahi kuitilia maelezo, ukawa wakati wetu umekwisha. Aya iliyosema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Basi walipomchukua na wakakubaliana kwamba wamtie katika kisima, na tulimfunulia, bila ya shaka utawaambia kwa jambo lao hili na hali wao hawatambui. Tulikuwa katika aya hii tumewahi kuifasiri, lakini hatukuwahi kuitilia maelezo. Tulifikia pale alipochukuliwa tena Yusuf na ndugu zake kwenda huko machungani. Walipofika tu njiani, hata hawakuchukua masafa marefu kutoka nyumbani kwao, wakaanza kuwa wanampiga. Akikimbilia wamemzunguka, manake yeye yuko kati. Basi akikimbia kwa huyu aseme ende aombe msaada kwa ndugu yake mwingine, basi anakuta kule kofi, ananaswa kofi. Akitoka kule akaenda kwa mwingine, anakwenda anapigwa teke.
Ili mradi ikawa namna hiyo mpaka yule kaka yake wa Rubail akamkamata na kumbwaga chini na akamkanyaga kwa miguu kifuani kwa Yusuf, anataka kumuua. Yusuf akasema, ngoja kidogo, usiniue. Akasema Rubail, ewe Yusuf, iambie ndoto yako sasa uliyoiota ili kuokoe. Walipomtesa pale, akasema kaka yao mkubwa kuambia wenzake kwamba je, mmesahau kwamba mmeniahidi kuwa hamtamuua? Manake katika walipoanza kuipanga vile vitimbi vyao ili wamtupe kisimani, huyu akasema, kaka yao mkubwa akatoa rai akasema, la, haina haja kumtupa ya kumuua, bora tu. Waliposema kwa tumuue Yusuf, kaka yao mkubwa akapinga akasema, la, msimuue, tumchukue tumtumbukize kisimani, watapita wasafiri wamchukue. Sasa hapa ndio anawaambia tena kaka yao mkubwa akawaambia kuambia wenzake kwamba je, mmesahau kwamba mmeniahidi kuwa hamtamuua? Basi wakamfunga kamba mikono, akafungwa kamba mikono yake na wakamvua kanzu yake ili waipake damu ya uongo ili kumdanganya na kumhadaa baba yao. Wakamtumbukiza kisimani, kamba ikakwama katika ukingo wa kisima, akawa ananing'inia Yusuf. Akasema Yusuf kuambia kaka zake, enyi ndugu zangu, enyi ndugu zangu, nirudishieni kanzu yangu inistiri. Wakasema kumwambia, ziombe nyota 11 na jua na mwezi zikuvishe nguo na zikuokoe na ufurahi nazo, zikuchangamshe humo kisimani kwa upweke na kiza. Kisha wakaikata kamba iliyokwama pale ukingoni, akatumbukia na kuanguka majini. Yusuf akatumbukia akaanguka ndani ya kisima. Sasa alipotumbukia kisimani, kaka zake wakamwita, naye akawajibu. Walipoisikia sauti yake, wakachukua mawe wakataka wampige, wamtupie nayo humo kisimani wamuue. Lakini Yahudha kaka yao mkubwa akawakataza, akawaambia, je, si mmeniahidi kwamba hamtamuua? Basi wakamwacha na wakaondoka. Basi papo hapo akaja Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salam akamtoa majini, na kisima hicho kilikuwa kina maji mengi na maji yake si matamu sana, yana chumvi chumvi. Basi Jibril akamtoa majini na akamweka katika jiwe na akamvisha kanzu ya peponi, na mara nuru ikajaa na kuwa mwangaza kisimani. Yani mara tu alivovishwa ile kanzu ukajaa mwangaza wa nuru katika kisima, ukawa mwangaza mtupu. Na katika hadithi ya kwamba walipomtupa kisimani Yusuf akasema kuomba dua, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema ya shahid ghaira ghaib, ya qarib ghaira ba'id, ya ghalib ghaira maghlub, ij'al li min amri hadha farajan wa makhraja. Tafsiri yake, ewe shahidi usiyepotea, upo kila mahali, yani Mwenyezi Mungu. Ewe shahidi usiyepotea, upo kila mahali. Ewe ulio karibu usiyekuwa mbali, Nijalie katika jambo langu hili faraja na matokeo, yani amwokoe. Pia inasemekana kwamba alipotumbukizwa kisimani, basi malaika alimtolea jiwe kubwa akakaa juu yake, na maji ya kisima yakawa matamu sana. Manake yalikuwa yana chumvi chumvi, yale maji ya kisima yana chumvi chumvi kidogo, basi maji yakawa matamu papo hapo, yakamtosheleza maji kuwa chakula na kunywa. Na alikaa humo kisimani kwa muda wa siku 3. Na usemi mwingine kwamba kaka yake Yahudha yule mkubwa alikuwa anamtetea, alikuwa akimletea chakula ndugu yake Yusuf pale kisimani. Basi Jibril akawa anabakia naye humo kisimani kumchangamsha na kuzungumza naye asiingiwe na hofu wala huzuni kwa muda wa kutwa nzima, tangu asubuhi mpaka inapoingia magharibi. Ikiingia usiku, Jibril alayhi salam huondoka. Yusuf akamwambia Jibril alayhi salam kuwa ukiondoka wewe nitakuwa mkiwa sana. Jibril alayhi salam akamwambia Yusuf alayhi salam kwamba ukiona hofu yoyote basi sema hivi: ya sarikhu almustasrikhin, ya ghawtha almustaghithin, ya mufarrija karba almakrubin, qad tara makani wa ta'lamu hali wa la yakhfa alayka shay'un min amri. Ewe mpigaji kelele wa wapiga kelele, ewe msaidizi wa waombao misaada, ewe mfariji wa wenye kufikwa na shida, kwa yakini unaona mahali pangu hapa nilipo na unaijua hali yangu ilivyo, hakifichiki kitu kwako katika jambo langu. Basi aliposema hivyo tu Yusuf alayhi salam, mara wakamzungukia kundi la malaika kumchangamsha na kufurahi nao mle ndani ya kisima. Na alipotumbukizwa kisimani Yusuf alayhi salam na kumteremkia Jibril alayhi salam, akamuuliza Jibril anamuuliza Yusuf alayhi salam, nani aliyekutupa humu kisimani? Akasema Yusuf alayhi salam, kaka zangu. Akasema Jibril alayhi salam, kwa nini wamekutupa humu kisimani? Sababu gani iliwafanya wao hata wakutupe humu kisimani? Akasema Yusuf alayhi salam, kwa sababu mapenzi ya baba yangu kwangu mimi. Baba yangu alikuwa ananipenda sana, basi wakanihusudu, ndio wakanitupa kisimani. Akasema Jibril alayhi salam, je, unataka utoke mahali hapa? Akasema naam, bila shaka, hivyo ndivyo, nende kwa Mola wa Yaqub. Akasema Jibril alayhi salam kumwambia Nabii Yusuf alayhi salam, sema hivi dua hii. Na dua yenyewe inasema: Allahumma inni as'aluka biismika al-makhzun al-maknun badi'u as-samawati wal-ardi ya dha al-jalali wal-ikram an taghfira li wa tarhamni wa taj'al li min amri farajan wa makhraja wa an tarzuqni min haythu ahtasib wa min haythu la ahtasib. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba kwa jina lako lililohaziniwa, lililohifadhiwa sana, muumba wa mbingu zote na ardhi bila ya riwaza, ewe mwenye utukufu na ukarimu, Kwamba unighufirie na unirehemu na unijalie katika jambo langu hili faraja na matokeo, na kwamba uniruzuku kutokana na ninachokitarajia na kutokana na nisichokitarajia. Basi aliposema hivyo Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu mtukufu akamjaalia katika jambo lake faraja na matokeo kuokoka na kumruzuku ufalme wa Misri bila kutarajia, na mengi yaliyotajwa kuhusu hali ya Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa kisimani. Lakini nayafupisha kwa kujua tupate wakati, tupate nafasi ya kusema mengine. Basi Nabii Yusuf alayhi salam akabakia mle kisimani kwa muda wa siku 3. Ikaendelea aya sasa kusema, na tulimfunulia, wa auhaina ilaihi, na tulimfunulia, yani tulimteremshia wahi humo kisimani, naye bado mtoto wa umri wa miaka 12, kwamba usiogope wala usihuzunike, usiogope wala usihuzunike, utakuwa katika ulinzi wetu na utatoka humo kisimani kwa salama, na kwamba baada ya muda itakuja siku. Ikaendelea aya ikasema, baada ya kusema wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, itakuja siku bila ya shaka utawaambia kaka zako kwa jambo lako hili la kitendo chao hiki walichokutenda cha kukutesa na kutaka kukuua na kuishia kwa kutumbukiza kisimani, na hali wao hawatambui kwamba wewe ndiye Yusuf, kwamba wewe ndiye ndugu yao Yusuf, kwa sababu ya kupita muda mrefu sana wa miaka mingi hawatakutambua kwa wewe ndiye ndugu yao Yusuf, na wewe ndio waliofanya vitimbi vibaya, na wewe ndio waliokutupa kisimani. Hawatakutambua. Utakuja muda, itafika siku utawaeleza jambo lako hili walilokutendea ubaya wao, baada ya miaka mingi kupita. Na pia hawatambui kuwa wewe ni nabii na tunakufunulia wahi, na kwamba utakuwa na shani kubwa kabisa. Yote haya walikuwa hawayatambui kaka zako, na kwamba utakuja wakati wao watakuja kwako wewe Yusuf, utawatambua kwa hawa ni kaka zangu, na wao hawatakutambua kama ulivyowatambua wewe. Hapa sasa hii kishafunuliwa wahi ndani ya kisima kile, Mwenyezi Mungu anamweleza haya yote haya waliokufanyia ndugu zako, wakakupiga kwanza, wamekuchukua kwa hila kwa baba yako, wakakutenganisha na baba yako, wakakuleta njiani, wakakupiga, wakakutesa, wakataka kukuua, wakakuchukua wakakutumbukiza kisimani, na yale waliokuwa wakiyasema na vitendo vyao vyote hivyo walivyofanya. Basi usiwe na hofu ewe Yusuf, sisi Mola wako tutakulinda, na utakuja wakati hao ndugu zako watakuja kwako wewe baada ya miaka mingi kupita, Wewe utawatambua kuwa hawa ni kaka zangu, hawa ndio walionitenda vibaya mimi, lakini wao hawatajua, hawatakutambua kwa wewe ndiye Yusuf, kama tutakavyoona katika aya za mbele. Sasa hapa amepewa ulinzi mkubwa Nabii Yusuf alayhi salam, na yeye bado yumo ndani ya kisima na umri wake miaka 12. Maanake papo hapo aya imesema wa auhaina ilayhi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, tukamfunulia Yusuf alipotumbukizwa kisimani humo, tukamfunulia, yani tukamteremshia wahi. Jibril alayhi salam akaja kumpa salamu Nabii Yusuf alayhi salam, usiwe na wasiwasi wowote, utakuwa katika ulinzi wa Mola wako na utatoka humu kisimani na utakuwa na shani kubwa sana. Ikaendelea aya namba 16 sasa, baada ya wao sasa washamtupa kisimani, kila kaka zake wamemtesa, kisha wakamtupa kisimani, wakamaliza, wakarudi sasa, weshapanga sasa ule uongo wao wakuja kumwongopea baba yao. Maanake baba yao atawauliza yuko wapi Yusuf, na wamemchukua na kwa masharti na kwa baba mtu alikuwa hataki amtoe uende nao, maanake alikuwa anatia wasiwasi baba mtu, hawa ndugu zake hawa lazima hao wana kitendo kibaya, njama au nini, vitimbi wanataka kumfanyia mtoto wangu. Sasa wamerudi, wanarudi usiku na hawakuona wakati ila wakati wa kurudi usiku. Sasa kwanza tuzisome hizi aya, halafu tena tutatia yale maelezo. Ikaendelea aya namba 16 ikasema, wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq watarakna Yusufa inda mata'ina fa'akalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Hizi aya mbili, namba 16 na 17 tulizosoma sasa hivi, tutatia tafsiri kwa ufupi, halafu tutatia maelezo. Wakaja kwa baba yao usiku wakilia, wanalia, wakasema, ewe baba yetu, hakika tulikwenda kushindana mbio na tukamwacha Yusuf kwenye vitu vyetu, basi mbwa mwitu akamla, lakini wewe hutatuamini ijapokuwa tunasema kweli. Huo sasa uongo wanaanza kuuzua waliopanga kuja kumweleza baba yao. Ukaendelea ule uongo wao katika aya namba 18. Tumeisoma 16 na 17. Sasa tunaisoma aya namba 18 kutizama ule uongo wao. Aya namba 18 ikaendelea kusema, wajau ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amran wa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hii sasa aya namba 18 tafsiri yake ikasema, na wakaja na kanzu yake, yani kanzu ya Yusuf, ina damu ya uongo. Akasema, yani baba mtu, bali nafsi zenu zimekutumeni mtende jambo, basi subira ni njema, na Mwenyezi Mungu ndiye wa kuombwa msaada juu ya haya nisemayo. Hizi sasa aya tatu tumezisoma sasa hivi, ya ule uongo wa kaka zake Yusuf waliomwongopea baba yao na maneno aliyoyasema ya uongo na kuleta damu kanzu yake wakaipaka damu ya uongo na majibu aliyoyajibu baba yao. Sasa tutaingia katika maelezo ya hizi aya tatu. Maelezo ya hizi aya tatu. Baada ya kaka zake Yusuf alayhi salam kufanya vitimbi vyao vibaya kwa ndugu yao na kutimiza mipango yao hiyo ya kumtupa kisimani Yusuf, wakapanga sasa uongo wao wa kumwongopea baba yao na kujionesha wenye huzuni kubwa na kutoa udhuru wa kumhadaa baba yao. Maanake baba yao aliwaambia, naogopa sijakaliwa na mbwa mwitu. Sasa wao walikuwa hawajui kwamba mbwa mwitu wanakula watu. Sasa weshapata udhuru wa kuja kumwambia baba yao kwa kaliwa na mbwa mwitu. Sasa tunaingia katika maelezo ya aya namba 16. Aya namba 16 ndio ikasema, wajau, wakaja, yani kaka zake Yusuf kwa baba yao usiku wakilia. Yani usiku, ilikuwa wakati wa sala ya Isha, na wamechagua makusudi wakati huo wa usiku ili kiza cha usiku kiwasaidie kuficha nyuso zao zisitambulike kwa uongo wao. Na inasemekana kwamba wamerudi kwao baada ya siku tatu usiku, ile siku ya tatu usiku ndio wakaja. Walipokaribia nyumba ya baba yao, wakaanza kupiga kelele huko nje na kulia kwa sauti kubwa mpaka baba yao alistuka na kuogopa kwa zile kelele za ulizi wao walikuwa wakilia. Baba mtu akasema, akawauliza, na kuulizeni, je, mmefikwa na kitu gani? Na Yusuf yuko wapi? Mbona simuoni? Wakasema sasa, wanamjibu baba yao katika aya namba 17. Sasa tunaingia katika maelezo ya namba 17. Tunatoka maelezo ya aya 16 tunaingia katika maelezo ya aya 17. Wakasema hao kaka zake kumwambia baba yao, ewe baba yetu, hakika sisi tulikwenda kushindana mbio na kurusha shabaha ya mishale, na tukamwacha Yusuf kwenye vitu vyetu pale, na muradi hivyo vitu vyenyewe, yaani nguo zao na vyakula vyao, alikuwa akicheza hapo, na nasi tulikuwa tumeshughulika na michezo yetu ya mbio na mishale. Basi mara akaja ghafla mbwa mwitu akamkamata na akamla Yusuf. Na tangu tumwache pale haukuwa muda mrefu, ila muda mfupi sana, akawahi mbwa mwitu kumla. Lakini hata tusemeje, ewe baba yetu, wewe hutatuamini, ijapokuwa sisi wanao tunasema kweli, haya maneno ya kweli. Kwa haya tusemayo, ili mradi wa hapo sasa wanajikaza, bali unadhani ni uongo, na hali sisi Tunayoyasema ni kweli tupu. Sasa huo ndio uongo wa mwanzo waliouzua kumwongopea baba yao, kwamba amekuja mbwa mwitu akamkamata ghafla akamla, na haikuchukua muda tangu walivyotoka pale katika ile kufukuzana kwao au kufanya ile michezo ya mishale na mbio, akaja mbwa mwitu akamkamata akamla wote, akabakiza kanzu. Huu sasa ndio ule uongo wa mwanzo wanaomwongopea baba yao. Sasa tunaingia katika maelezo ya namba 18. Ikasema aya namba 18, wakaja na kanzu yake Yusuf ina damu ya uongo. Huu sasa uongo wa pili. Kwanza uongo wa mwanzo wamesema tumemwacha katika vitu vyetu na sisi tulikuwa tukicheza, akaja mbwa mwitu akamla. Sasa huu sasa uongo wa pili, kuwa wamekuja na ile kanzu yake Yusuf wameipaka damu ya uongo. Sasa huu unakuwa tena uongo wa pili. Na inasemekana kwamba katika hadithi walichinja kitoto cha mbuzi wakaipaka kanzu yake kwa damu. Na usemi kwangu, usemi mwingine katika riwaya nyingine, walichinja swara wakaipaka kanzu ya Yusuf kwa damu ya swara, wakasema kuwa ni damu ya Yusuf, na wakaitoboa toboa na kuichana chana kidogo ile kanzu na kuipasua pasua ili uwe ushahidi wa kumkinaisha baba yao kwa Yusuf kweli ameliwa na mbwa mwitu. Na walipokuja nayo kanzu wakamtupia usoni mwake, basi baba yao akalia sana mpaka ile damu iliyokuwa katika kanzu ilimjaa usoni mwake. Ile damu walioipaka kwenye ile kanzu mpaka ilimjaa baba mtu katika uso wake. Na pia inasemekana katika riwaya kwamba walikamata mbwa mwitu. Tizama si uongo wa tatu sasa. Walikamata mbwa mwitu wakamleta hai, yule mbwa mwitu wamemkamata hai wakamleta kwa baba yao, wakasema kwa huyu mbwa mwitu, wewe baba yetu, huyu mbwa mwitu ndiye aliyemla Yusuf na sisi tumemkamata, tumemleta hai. Basi Nabii Yaqub alayhi salam akasema kumwambia yule mbwa mwitu, lakini sio mbele yao. Hii ni riwaya inayosemekana kwamba yule mbwa mwitu walimfunga katika nguzo ya mti. Basi Nabii Yaqub alayhi salam akamwendea baadaye akamuuliza yule mbwa mwitu, akamsemesha akamwambia, ewe mbwa mwitu, wewe ndiye uliyemla mwanangu na tunda la moyo wangu? Kweli wewe ndiye uliyemla mwanangu ambaye ni tunda la moyo wangu? Basi Mwenyezi Mungu alimfanya yule mbwa mwitu kusema, akasema, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sikumla mimi mwanao, wala hata sikumuona. Ile kumuona sikumuona, wala simjui, sikumuona katu na wala simjui katu, na wala si halali kwetu sisi mbwa mwitu kula nyama za manabii. Mbwa mwitu anamwambia Nabii Yaqub alayhi salam haya maneno. Kisha Nabii Yaqub alayhi salam akamfungua yule mbwa mwitu na akamwachia yule mbwa mwitu kwenda zake. Nabii Yaqub akajua kwamba hizi ni njama tu wamemfanyia kaka zake Yusuf, kama ilivyoendelea Aya kusema Nabii Yaqub akasema kuwaambia wanawe kwamba bali nafsi zenu nyinyi zimekutumeni ili mtende jambo kubwa sana lililokuwa baya kabisa kwa ndugu yenu Yusuf alayhi salam, na kunisababishia huzuni kubwa ya daima kwa kunitengesha na mwanangu Yusuf. Basi mimi sina la kufanya ila niwe na subira njema ya uvumilivu mkubwa kwa msiba huu ulionifika wa kuniondoka mwanangu, na Mwenyezi Mungu ndiye wa kuombwa msaada, anisaidie kwa huzuni ya msiba huu juu ya haya msemayo ya kufa kwa Yusuf. Hapa Nabii Yaqub kama tulivyosema kwamba kati ya shaka kwa maneno ya wanawe kwamba si kweli, ni uongo tu, na kwamba Yusuf huenda hakufa, yuhai, lakini hana uhakika wapi alipo mwanawe, na haya wasemayo wanawe ni uongo na njama tu wameipanga na kuifanya kwa mwanawe Yusuf alayhi salam, kama tutakavyoona katika aya za mbele inshallah. Sasa hii kitu cha uongo kinajulisha anayesema uongo na yule anayoambiwa ule uongo, ikiwa na akili basi mara moja anatambua kuwa haya ninayoambiwa mimi ni uongo, hayaingii katika akili yangu, lazima atatia shaka mwenye akili. Na hapa Nabii Yaqub alayhi salam aliposikia maneno ya wanawe kuhusu mtoto wake Yusuf kuakaliwa na mbwa, sijui tumemwacha akaja mbwa mwitu akamla, na sisi tumeghafilika naye, na hii damu sijui ni katika kanzu yake, yote hii hayakuingia akilini kabisa kwa Nabii Yaqub, kwa haya madai wanayoyadai au ndugu au kaka zake Yusuf wanayomweleza baba yao. Sasa kesha tu kwa Yusuf alayhi salam katika kisima, na weshakuja yani nyumbani, weshamuongopea baba yao, wakazua walioyazua na uongo waliofanya. Sasa turudi kuhusu habari za Yusuf kule kisimani. Tuache kwanza hizi habari za baba mtu na kaka zake Yusuf. Turudi sasa kule habari za kisimani, habari za Yusuf alivyokuwa kisimani. Tutasoma sasa aya namba 19. Tutaona nini yaliyotokea tena pale kisimani baada ya hizo siku tatu kupita. Aya namba 19 ikasema, wajaat sayyaratun farsalu waridahum faadla dalwa qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa wallahu alimun bima ya'malun. Hii aya namba 19 sasa tunaifasiri kwa Kiswahili. Aya imesema na ukafika msafara, yani pale kwenye kisima ukafika msafara, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake, akasema furaha nzuri, huyu hapa mvulana huyu Hapa mvulana na wakamficha ili wamfanye ni bidhaa, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale wanayoyafanya. Baada ya kaka zake Yusuf alayhi salam, hii tafsiri kwa ufupi, sasa tutaingia katika maelezo. Baada ya kaka zake Yusuf alayhi salam kuondoka pale kisimani na kubaki Yusuf peke yake kisimani, Mwenyezi Mungu akampokelea dua zake alizomuomba amfariji na amjalie matokeo ya kutoka humo kisimani. Sasa haya maelezo ya aya namba 19 ikasema aya, na baada ya siku tatu, na baada ya siku tatu tangu kutumbukizwa kisimani Yusuf alayhi salam, basi ukaja msafara, kundi la watu wanasafiri, wakapumzika karibu na pale penye kisima, na kisima hicho kipo karibu na njia panda kama tulivyosema, na wasafiri hao walikuwa wanatoka mji wa Madian na wanakwenda wanaelekea kwenda Misri. Basi wakamtuma mteka maji wao, naye huyo mteka maji jina lake ni lililotajwa ni Malik bin Dha'r al-Khazai, mwenyeji wa mji wa Madian pale. Akenda kisimani kuchota maji, naye akatumbukiza ndoo yake humo kisimani iliyofungwa kamba. Ndoo kaifunga kamba akaitumbukiza kisimani ili achote maji. Ilipofika ile ndoo chini kisimani, basi Yusuf alayhi salam akaikamata ile kamba kwa nguvu, kuvutwa ile kamba na ndoo juu, akatoka mtoto wa kiume mwenye umbo na sura nzuri kabisa ya kupendeza. Akastuka yule mchota maji, akasema yule mchota maji alipomuona mvulana ametoka kisimani kwamba furaha nzuri hii iliyoje leo kupata huyu hapa mvulana. Akastaajabu sana. Naye huyo mchota maji alikuwa na mwenzake mmoja au wawili, ndipo akampigia kelele mwenziwe kumwambia habari za huyo mvulana aliyetoka kisimani. Yani we Malik bin Dha'r al-Khazai, yeye ndo aliyokwenda kutumbukiza ile ndoo yake na kamba katika kisima ili achote maji, na mwenziwe alikuwa akasimama pembeni, au wawili, walikuwa wawili wengine. Haikutajwa katika hadithi kwamba walikuwa mmoja tu au wawili, lakini alikuwa zaidi ya mmoja, yani zaidi ya mmoja, zaidi ya yule mchota maji mmoja. Kwa hiyo alikuwa na mwenzake au alikuwa na wenzake. Ndiyo ikaendelea aya kusema, na wakamficha ili wamfanye bidhaa. Yani sasa yule kampigia kelele mwenziwe akamwambia kwamba njoo utazame hapa, katoka mtoto mvulana katika kisima, nimetumbukiza kamba yangu kisimani, katika kuvuta nikaiona kamba nzito sana, nikafanya kila njia mpaka kufifie, kumbe kuna mtoto kaishika hii kamba, kutoka nje katokea huyu mtoto. Sasa kipande hichi kilichosema na wakamficha ili wamfanye bidhaa ya kumuuza, yani wamemficha yule Yusuf ili wamfanye bidhaa ya kuuza. Kipande hichi Kina maelezo mengi na marefu sana, na pia pana kauli mbili tatu, lakini nitayafupisha. Kauli ya kwanza kwamba huyo mchota maji na mwenziwe au wenziwe wakasema kuwa habari za mvulana huyu tuzifiche, tuzifanye siri, tusiseme kuwa tumemtoa kisimani, bali tumfiche wasije watu wa msafara au wenzetu wa msafara, kisha tumuuze kwa siri na thamani yake tugawane sisi tu wawili, mimi na wewe. Maana tukiwaambia wasafiri wenzetu wengine, basi nao watadai wapewe sehemu katika thamani yake tukimuuza huyu msichana. Hii kauli ya mwanzo. Na kauli ya pili kwamba alikuja Yahudha pale kisimani kumletea chakula Yusuf alayhi salam. Alipofika tu akakuta wale watu wawili au watatu wanamtoa Yusuf alayhi salam kisimani, akawaambia huyu mvulana ni wetu, huyu ni mvulana wetu sisi, tumemficha hapa kisimani. Aliasi amri zetu, akatufanyia ukorofi, Kwa hiyo tunampa adhabu ya kumficha hapa kisimani, ya kumtumbukiza humu kisimani tumfiche. Lakini madam nyinyi mmemgundua, basi mfanye siri jambo hili. Mkiulizwa na watu, semeni kwamba tumepewa huyu mvulana na wenye kisima tumchukue, yeye hamtaki na sisi hatuna haja naye, tunamuuza. Unaona, yani hawa huyu kaka yake nani kakake Yusuf Yahudha anawaeleza wale watu kwamba huyu ni mfanyakazi wetu sisi, mtumwa wetu, ameasi amri zetu, kwa hiyo ndo tumempa adhabu tukamfunga humu jela katika hichi kisima. Sisi hatuna haja naye. Kama mnamtaka nyinyi kumchukua, basi mchukueni, mnunueni, halafu nyinyi ndeni mkamuuze kwa bei yoyote nyinyi mtakayotoa. Huu ndio muradi wenyewe uliokusudiwa hapa. Sasa huu yani ndio muradi wa aya kusema wakamficha ili wamfanye bidhaa, na uhakika kwa ukweli anaujua Mwenyezi Mungu, kama ilivyomaliza aya kusema, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale wanayoyafanya wale wachota maji na wasafiri kwa kumuuza na kummiliki Yusuf alayhi salam. Na pia Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale walioyafanya kaka zake Yusuf kwa kusema kwa huyu mvulana ni mtumwa wetu, aliasi amri na tunamuuza. Kwa hiyo nyinyi mchukueni na muuzeni, au sisi tunakuuzieni. Maanake kuna riwaya nyingine kwa wao kaka zake ndio waliomuuza yule Yusuf kwa wale wachota maji, kama tutakavyoona mbele insha Allah biidhnillah. Kwa hiyo hapa Nabii Yusuf alayhi, ni kauli ya pili kwamba yule mchota maji alipomtoa tu Yusuf kisimani, na mara kaka zake Yusuf wakaja. Hii sasa kauli ya tatu, kaka zake Yusuf wakaja, wakawa yani wale jumla yao walikuwa 9. Wakaja pale wakamkuta yule mchota maji anamtoa Yusuf kisimani. Wakawakuta wanamtoa Yusuf mle kisimani. Ndipo kaka zake wakasema, huyu mvulana ni mtumwa wetu, aliasi amri zetu, ndio tukamfunga humu kisimani, Lakini kwa vile nyinyi mmemtoa, basi sisi tutakuuzieni mumchukue, sisi hatuna haja naye. Ndiyo ikaendelea aya namba 20 ikasema aya namba 20, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi minaz-zahidin. Hii sasa aya namba 20 ikasema, na wakamuuza kwa thamani ndogo, kwa dirham kidogo sana za kuhisabika, na walikuwa hawana haja naye. Sasa hapa kauli ile iliyotegemewa zaidi kuwa kaka zake ndio waliomuuza Yusuf kwa wale wachota maji. Ndio aya namba 20. Sasa tunatia ile maelezo ya namba 20 hii tuliyosoma sasa hivi, tafsiri yake tunaitilia maelezo. Na kaka zake Yusuf wakamuuza ndugu yao Yusuf kwa thamani ndogo sana, yaani kwa bei rahisi kabisa, kwa dirham kidogo sana, yaani kwa pesa kidogo sana za kuhisabika kwa vidole. Inasemekana kauli ya Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu na Ibn Abbas kwamba walimuuza kwa dirhamu 20 tu. Kaka zake Yusuf hao ndugu zake Yusuf wakubwa wakamuuza ndugu yao Yusuf kwa dirhamu 20, wakagawana kila mmoja dirhamu 2, manake jumla yao 10. Wakamuuza kwa dirham 20, kila mmoja wakagawana kwa dirham mbili mbili. Ndio ikamaliza aya kusema, na walikuwa hawana haja naye kabisa. Na kipande hiki na aliyemnunua Yusuf ni Malik bin Dhar al-Khazai, yule aliyochota maji aliyomtoa kisimani, yeye ndo aliyomnunua. Pia kipande hiki kina kauli nyingi sana zilizotajwa na maelezo yake ni marefu, lakini muradi wake kwamba hawa kaka zake walikuwa hawana haja naye ndugu yao, yani wanataka waondoke tu pale mbele ya sura zao na mbele ya sura ya babake, awe mbali kabisa, kama walivyofikiria kwa huyu ndugu yetu tumtupe nchi za mbali kabisa. Yaani wamemchukia sana, wanataka aangamie tu, na wamemdharau na kumpuuza na kumrahisisha sana na kumuona kwa asikuwa yeye na mnyama ni sawa sawa. Manake hawakujua kwamba huyu ndugu yao atakuwa na shani kubwa sana, na kwamba yeye ni nabii na atakuwa mtukufu katika watukufu waliotukuzwa sana na Mwenyezi Mungu, na mengi yaliyotajwa, lakini tuyaache kwa ajili tuna mengi tunataka kuyasema. Sasa kwa hiyo hawa kaka zake Yusuf wakamuuza ndugu yao Yusuf kwa yule Malik bin Dhar al-Khazai kwa dirham 20. Tizama hao watu walivyokuwa unakwenda wanamuuza ndugu yao tena kwa dirham 20, thamani ndogo kabisa. Wakagawana kila moja dirham mbili mbili.
Na yule Malik bin Dhar al-Khazai alipofika naye Misri, akamuuza Yusuf kwa waziri mkuu wa Misri kama ilivyosema aya ifuatayo. Tutakuona sasa katika ile aya nyingine, aya namba 21, nini imesema? Aya namba 21 ikasema, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Tafsiri ya aya namba 21 ikasema, na yule ambaye aliyemnunua huko Misri alimwambia mkewe, mtengezee makazi ya heshima huyu mvulana, huenda akatufaa au tukamfanya awe mtoto wetu. Na kadhalika tulimweka Yusuf katika nchi ili tumfundishe tafsiri ya maneno, na Mwenyezi Mungu ndiye mshindi juu ya jambo lake, lakini watu wengi hawajui. Hii sasa tafsiri kwa ufupi, na sasa tutaingia katika maelezo. Yule Malik akamchukua yule Yusuf yule mvulana mpaka Misri. Alipofika kule akamuuza. Sasa hapa katika aya hii hapa sasa Mwenyezi Mungu anataja wema na ihsani yake juu ya mja wake Yusuf alayhi salam, baada ya misukosuko iliyomfika kutokana na kaka zake ya kutaka kumuua na kumtumbukiza kisimani kwa muda wa siku 3 na kuuzwa na kununuliwa mara mbili, akafanywa bidhaa inayochuuzwa. Na kwa zile dua alizokuwa akiziomba, akimuomba Mola wake Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa kisimani, sasa Mola wake anaanza kumruzuku malipo mazuri kidogo kidogo kwa kutukuzwa na heshima, lakini bado inamngoja mitihani mikubwa mikubwa. Lakini kwa uvumilivu wake na subira yake kubwa, Mola wake atamnyanyua vyeo vikubwa kabisa siku za mbele bila ya kutarajia, duniani kabla ya akhera. Maana dua zake alizomuomba Mola wake kisimani zimepokewa. Na kama tutazidi kuona katika aya za mbele insha Allah huo utukufu wa Nabii Yusuf alayhi salam. Basi akamchukua yule nani Malik bin Dhar, akaenda akamuuza kwa waziri mkuu wa Misri. Yusuf akawa katika nyumba ya waziri, ana yani mtumwa au mfanyakazi, lakini bado mdogo, alikuwa bado hajabale. Akawa mle analelewa na huku anafanya kazi, maanake kishanunuliwa, kishakuwa mtumwa, mfanyakazi, hana hila, lazima tumike sasa. Na hali yeye ni katika familia tukufu sana, tukufu. Ndugu zake wakamfanyia ubaya mpaka akafika katika daraja ya utumwa, lakini yote hiyo ni kheri inamsubiri.
Sasa tutasoma aya namba 22 tuone mwanzo sasa wa Mwenyezi Mungu kumruzuku yaliyokuwa mazuri na mema zaidi. Aya namba 22 ikasema, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Na alipofikia baleghe tulimpa hikima na elimu, na namna hivi tunawalipa watendao mema. Hii sasa aya namba 21. Sasa baada ya kuuzwa Nabii Yusuf alayhi salam kwa dirham 20, akamnunua Malik bin Dhar na Al-Khazai, akamchukua Misri, naye Malik alipofika Masri akamuuza kwa waziri mkuu wa Misri, na jina lake huyo waziri ni Qatfir, kwa ta Qatfir. Na wakati huo alikuwa mfalme wa Misri ni Rayyan bin Al-Walid, na inasemekana alikuwa Muislamu. Baadhi ya usemi inasemekana huyu mfalme alikuwa Muislamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye uhakika. Na yule sasa, hii aya ninasema, na yule ambaye ni waziri mkuu aliyemnunua Yusuf alayhi salam huko Misri, alimwambia mkewe, naye ni Zulekha. Mkewe anaitwa Zulekha. Akamwambia mkewe Zulekha kwamba mkirimu huyu mvulana na mtengezee makazi mazuri ya heshima huyu kijana. Wakati huo umri wake Yusuf kama tulivyosema miaka 12, na usemi mwingine miaka 15, lakini miaka 15 bado haikutiliwa nguvu zaidi, lakini miaka 12 ndio imetiliwa nguvu zaidi. Manake aya imesema walamma balagha ashuddahu, yani alipofikia baleghe, kaishi katika ile nyumba, alipofikia baleghe tena ya umri wa miaka 15, ndipo tena Mwenyezi Mungu akampa hikma. Nabii Yusuf alayhi salam akampa hikma. Na muradi aliokaa Yusuf alayhi salam na muda aliokaa Yusuf alayhi salam katika nyumba ya waziri muda wa miaka 13, yani muda wa miaka 13 Nabii Yusuf tangu aliponunuliwa pale, aliponunuliwa katika nyumba ya waziri mpaka akakaa akapata utukufu na hivi ni miaka 13, na umri wa waziri wakati huo ulikuwa na umri wa miaka 33. Katika ujana kabisa, waziri alikuwa kijana kabisa, na Mwenyezi Mungu alimpa Yusuf hekima na ilmu, naye ni mwenye umri wa miaka 33. Unaona sasa katika hadithi vipi inakuja kwamba hakupata zile hikma na elimu katika ule umri wa miaka 12, lakini falamma balagha ashuddahu albaligh, alipotimia umri wa baligh, mimi kidogo Kiswahili kinanipa tabu, nisameheni. Alipotimia umri Wabaleghe tena, ndio Mwenyezi Mungu kidogo kidogo akawa anampa hikma na elimu na hivi. Kwa hiyo umri wake na umri wa yule waziri ulikuwa ni unakaribiana. Na Yusuf alipofikia tena umri wa miaka 33 akawa Mwenyezi Mungu kampa hikma kubwa sana na elimu kubwa sana. Na amekufa Nabii Yusuf alayhi salam na umri wa miaka 120. Ana umri wa miaka 120. Basi yule waziri akamuhusia mkewe amtendee wema Yusuf alayhi salam, akamwambia huenda akatufaa huyu mtoto au huyu mfanyakazi, akatufaa katika kazi ya uchungaji wa nyama na ulimaji mashamba na mengineo, yani kazi za mfanyakazi tena mtumwa, au tukamfanya awe mtoto wetu, yani tukamfanya awe mtoto wetu wa kupanga, kwani walimuona mtoto mwenye adabu nzuri sana na heshima na tabia nzuri kabisa na mpole na mwenye akili kubwa na fahamu nzuri na mwenye sura na umbo zuri kabisa. Na kwa upande wa pili kwamba huyo mkewe ni tasa, hawana watoto. Unaona, basi hawana watoto. Tutakuja kuona vile vile siri ya huyu mumewe, kwa nini hakuwa na watoto katika aya za mbele. Hii tunaleta zile zilivyotajwa zile riwaya za mwanzoni mwanzoni wa kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam alipofika katika nyumba ya waziri na mpaka kufikia muda huo. Ikaendelea aya ndio ikasema, na kadhalika, yani na namna hivi tulimweka Yusuf pia apendwe mapenzi makubwa katika moyo wa waziri. Basi waziri alimpenda sana sana, alimpenda Yusuf mpaka ikawa waziri hawezi kuvumilia kwa Yusuf. Alikuwa hataki amkose, ila wakati wake wote anamtaka Yusuf awe karibu naye, na alitukuzwa sana na kuheshimiwa sana katika nyumba ya waziri Nabii Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimuokoa na shida ya kisimani na akampeleka kwa waziri huko Misri na kupendwa sana. Na pia tulimfanya Yusuf katika nchi, yani nchi ya Misri yote, akubalike na kupendwa na watu wote wa Misri na kuwa na jaha kubwa sana na ufalme na kuendesha mambo, ili tumfundishe tafsiri ya maneno ya mambo mengi ya tafsiri za ndoto na tafsiri za vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyovikuta Nabii Yusuf alayhi salam, vilivyoteremshwa kwa mitume waliokuwa kabla yake na sunna ya manabii waliotangulia kabla yake yeye Yusuf alayhi salam. Hizi ni hikma zake Mwenyezi Mungu sasa, na kumfariji Nabii Yusuf alayhi salam kwa ile hali aliyokuwa ilikuwa mbaya sana. Alikuwa kisimani na yuko katika mateso makubwa na katika dhiki, na akafanywa kuuzwa, kufanywa ni biashara na bidhaa anachuuzwa. Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumfungulia kheri kidogo kidogo mja wake Yusuf alayhi salam, kwa kuvumilia kwake na kwa zile subira zake, na kwa vile yeye ni nabii tena, ndio lazima atakuwa ana uvumilivu mkubwa sana. Kwa leo mpaka hapa inatosha insha Allah.
Tutakutana katika somo linalokuja na tutazidi kuendelea na kisa hichi mpaka tukutane katika somo linalokuja. Nasalu llaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukimaliza kusikiliza, mtumie mwenzio naye afaidike.